Jollyne Amantha Gwasilla ni binti wa Kitanzania aliyezaliwa nchini Uingereza mwenye umri wa miaka 17 aliyebeba maono ya kusaidia wasichana na wanawake wa Kiafrika kudumisha asili yao nzuri kupitia vipodozi vya asilia.
Na tunashukuru East Africa Community kwa kutupa,
Akiwa na umri huo mdogo, anasimamia kampuni inayozalisha vipodozi kwa kutumia malighafi za asili iliyopo Arusha, kaskazini mwa Tanzania.
na hii imekuwa faida kubwa sana kwa sababu tumepata wateja wetu wametupa mawazo tofauti tofauti, vitu gani vya kupunguza, vitu vya kuongeza, vitu gani tunatakiwa tuboreshe, vitu kama hivyo.
Aliamua kuanzisha kampuni hiyo kutokana na hamasa yake ya kupenda utamaduni na mambo ya asili na baada ya kushuhudia madhara makubwa ya ngozi yanayowapata hasa wanawake na wasichana kutokana na kutumia vipodozi vyenye kemikali.
Kwa hili soko wengi wao wamekuja na dola. Na hii changamoto ninayopata kwenye dola, kwenye kubadilisha, unakuta kwamba ukiangalia bei, tofauti ya bei unakuta umepata hasara ukibadilisha kutoka kwa dola to T shillings.
Kumekuwa na juhudi binafsi zinazofanywa na serikali na mashirika ya kiraia nchini Tanzania za kuwasaidia vijana kujikwamua kiuchumi kupitia mawazo walionayo. Je, juhudi hizo zinatosha?
Juhudi za serikali hazitoshi kusaidia vijana kwa ajili ya kufanya kazi. Kutokana na asilimia kubwa, vijana wengi hawana kazi, wengi wako mitaani, vijana wengi wanamaliza form 4, form 6, chuo, wengi wako mitaani hawana kazi. Na kuongeza labda viwanda nini, ndio vitu muhimu serikali na inahitajika serikali ya nchi.
Kampuni ya Jollyne inatengeneza mafuta na losheni za kupaka mwilini, sabuni za kuogea pamoja na vipodozi ambavyo vimetengenezwa kwa malighafi za asili, na lengo lake ni kumfanya mwanamke wa Kiafrika kujivunia asili yake na ngozi yake ya thamani.